Ili tuwasaidie kiasi kwamba tukitoa ushirikiano, watoto ambao wanapata zile changamoto wanasaidiwa kwa ukaribu zaidi. Wazazi pia watembelee shuleni kuangalia maendeleo ya watoto wao na kusema changamoto zao.
Yeah.
Yaani hivyo tutakuwa tumewasaidia, tutajenga jamii yenye ustaarabu inayochukia uhalifu, tena yenye uzalendo.
Mm. Kabisa.
Asante sana.
Hapo kwenye kutembelea watoto, wazazi tuamke, kwa sababu mzazi anaweza akaamka, yeye anajua ashampatia 1000 mwanaye ya kwenda shule, anajua atajihangaikia, atapanda daladala, ataenda shule.
Eh. Mm, mm,
Yeye yuko zake kwenye biashara zake.
mm, mm,
Hata kama ikitokea mwalimu anamhitaji mzazi shule, anamwambia mimi leo niko busy. Sasa labda si ingekuwa weekend, usingekuwa nini.
mm,
Kwa hiyo hivi tukiwa tunapotezea vitu vidogo vidogo ndo tunawaweka watoto hatarini.
mm. Sawa sawa, ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo wazazi jamani, tuamke kama Baba Blessing anavyomridi mtoto wake. Ila pia ningetamani, kwa sababu Blessing haongei sana, ningetamani baba utujuze. Unaweza ukasogea kidogo? Unaweza ukasogea kidogo. Ehe. Utuambie. Hapo hapo? Okay. Utuambie wewe kwa mtoto wako, kwa sababu wazazi wengi huwa hawasapoti vipaji vya watoto wao. Yaani akiona mtoto anaimba, sijui anaruka sarakasi, sijui mtoto anachora, anasema hapana, focus na shule, sijui uwe engineer, sijui uwe nani. Wewe kwako unaonaje hiki kitu? Yaani mpaka unaanza kumsupport mtoto wako katika kuimba, unamtungia nyimbo, mnaenda studio. Kwako wewe kama mzazi kwanza, Ulichukuliaje hiki kitu? Kwa sababu wazazi wengi hawasupport.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kusema kwamba kitu kilichonivutia mwanzo kabisa mpaka kuona kwamba Blessing ana huduma.
Ndio.
Kuna siku alifanya kosa. Wakati alipofanya kosa nilimwadhibu. Nilipomwadhibu akajikalia kwa pembeni. Wakati amekaa pale akawa anaimba nyimbo ya kumtukuza Mungu. Imagine nimemtandika.
Lakini akawa anamsifu Mungu kwa kumpa baba
Akakaa hapo kwa pembeni
Eh.
anayemwadhibu.
akawa anaimba nyimbo ya kumtukuza Mungu. Kile kitu kiliniingia moyoni, nikasema huyu mtoto ana kitu.
Ndio.
Lakini pia na ukiangalia neno la Mungu katika Mithali 22 mstari wa 6, Mungu anatuagiza kwa habari ya kuwalea watoto. Na nikikumbuka, nikiangalia jinsi yeye nimemwadhibu, lakini bado badala ya kunikasirikia akawa anaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Basi toka pale nikaona ana kitu cha Mungu, na ndio nikaanza sasa kumsupport kwa namna ya kumsaidia. Mara nyingi namuandalia nyimbo, nikimpa ule wimbo anaupitia yeye mwenyewe, anafanyia mazoezi na kumuelekeza. Ni kwa sababu kitu ambacho Mungu kaweka ndani yake kwa kweli huwa hawi mgumu kushika nyimbo.
Ndio.
Mara nyingi anakwenda kwenye wiki 2, wiki 3 anaenda studio. Kwa hiyo kilinivutia kumtia moyo ni vile nilivyoona kwamba imekuweje, kwa sababu mimi najua hata mimi mwenyewe kabla ya kuokoka kwangu, wakati nimekuwa mtoto, japokuwa sina hakika kwamba nilikuwa vipi, lakini tu ninachojua sidhani kama nikipigwa na mzazi afu nianze kuimba nyimbo ya kumsifu Mungu.
Kuimba.
Lazima uchukie.
Hiyo hapo lazima tutaanza, yani ile unahisi umeonelewa, umeonewa na kile kitu ambacho umefanyiwa, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Blessing.
Umeonewa, ndio, utakasirika.
Basi toka siku ile nikaona basi kwa sababu na wito huo na huduma hiyo, mimi kama mzazi nimtie moyo pamoja na mama yake, tukishirikiana na mama. Nashukuru sana mama yuko imara, kwa sababu mimi pia sikai nyumbani mara nyingi, lakini namshukuru mke wangu amekuwa mfano mzuri, ni mama bora. Kwa hiyo Mungu alinipa chema kweli.
Okay. Na kwa nini sasa unamtungia sana nyimbo za wazazi, kusifia wazazi?
Kuhamasisha watu au wazazi kuwalinda watoto na mambo kama hayo, na sio labda nyimbo za Injili ama sio nyimbo za Bongo Flava. Mchungaji na Bongo Flava. Blessing, ungepigwa. Anyway, sijui kama angekusupport. Kwa nini nyimbo za design hiyo?
Kwanza nimesukumwa kutungia nyimbo zinazohamasisha kwa habari ya wazazi. Ni vile ninavyoona wazazi wengi hatuko bize kwa ajili ya kuwaangalia watoto wetu. Sawa? Hatuwafuatilii. Lakini pia unakuta baadhi ya familia wazazi wanapigana hapo mbele ya watoto.
Na watoto wanaangalia.
Sawa. Sasa hawa watoto kuna mazingira huwa wanakutana wao kama wao, wanahadisiana. Sawa. Sasa yule mtoto ambaye ametoka kwenye familia malezi mazuri ataeleza mazuri ya wazazi wake kwamba baba na mama wananifanyia 1 2 3. Lakini huyu mwingine ambaye ametoka kwenye mazingira baba na mama ni kama wapo kwenye uwanja wa mapambano ya ngumi, hayapo.
Hata yale mapenzi ya wazazi hayapo.
Sawa. Kwa utakuta kwamba watoto wanatamani wakati mwingine, mi mama yangu, mi wazazi wangu hawapo hivi, wanaongea wao kwa wao. Kwa hiyo mazingira kama yale yakanipelekea ili kusaidia jamii, sawa, na wazazi wengine, ndio ikanilazimu nimtungie nyimbo ambazo zinaonya sana watoto na wazazi.
Ndio.
Lakini pia kuna nyimbo ambazo anahamasisha, in short kwamba jumbe zako zote za kuhamasisha amani ndio msingi wa nyimbo zake zote ambazo anaimba.
Ndio. Okay.
Kizingatia hii ya kwamba baba na mama mkipigana watoto wanaathirika, lakini kuna wimbo wake ambao unaitwa Tanzania Yesu Yupo, sawa? Kwa hiyo in short kwamba ni mazingira ya kuangalia utulivu, kwa sababu nyumba isiyokuwa na amani, na namba moja ya kuileta amani kwenye nyumba ni baba na mama.
Ndio.
Sawa, wao ndio msingi. Kwa hiyo hao wakikosa amani, hata watoto wanakosa amani.
Amani.
Na kingine inafika ni mahali watoto wanaweza wakabagua wazazi. Ni the way jinsi wazazi tulivyo. Baba ukiwa mkali. Sasa hapa nataka nizungumzie vizuri kwa habari hiyo kwamba huyu mtoto anaweza akawa anampenda mama na huyo akawa anampenda baba au anamwona baba mkali. Ni kwa sababu hivi, mtoto akifanya kosa mtoto, baba akimwadhibu, mama akija kwako mtimue,
Ndio. Kwa nini amtimue?
ili kumtengenezea kwamba kile alichokifanya ni kitu kibaya, hata mama akipendi.
Okay.
Lakini mama ukimpokea, tayari huyu mtoto unamtengenezea mazingira ya kuona kwamba kumbe baba kanionea, mama mbona haonyeshi kama nimefanya kosa.
Kanionea, okay.
Unatengeneza baba ananipendi. Lakini mama akisimama pamoja na baba kwamba nenda kule kule kwa baba yako, anajua na mama hapendi. Kwa hiyo huyu mtoto anajua kile nilichokifanya, kumbe mama hapendi, baba hapendi, hawezi kuendelea kufanya, atakiacha.
Hapendi. Ndio.
Kwa hiyo tukiwa na mazingira kama hayo, tunaweza tukatengeneza kizazi kizuri sana ambacho kinakuwa baraka kwenye taifa letu.
Okay. Okay. Binafsi wewe unawekaje watoto kuwa kwenye misingi ya kama aliyozungumzia hapa Inspector, misingi ya kuzungumza, kuongea, kujitambua wao kama wao. Wewe unawekaje hiyo misingi? Blessing anakuelezaga kila kitu au jamaa yangu pale akifika kule anafika, baba, mimi shule hivi hivi na hivi, unajua leo nimekutana na mtu fulani na kwa yani ana ile uhuru wa yeye kujielezea, kujitambua na kufanya vitu vingine.
Yes, in short kwamba tumewatengenezea mazingira ya kuto kutuona wazazi sio maadui. Sababu ili mtoto akueleze ya moyoni lazima wewe uwe karibu naye. So unatengeneza urafiki na mtoto. Mtoto ataeleza. Kwa hiyo huwa wananishirikisha. Sawa? Na moja ya siku nyingine huyu mwanangu mwingine wa kiume huyu nani Levans, wakati nafundisha pale kanisani Yeye amekuwepo wanakaa huko. Sasa ukimuona huko nyuma unaweza ukafikiri kama vile ni mtoto tu anakaa.
Mm.
Lakini kuna siku akawa anaongea na mama yake. Mimi hapa nilikuwa akasema, "Mama, wewe na baba mkizeeka na sisi mimi nitawachunga pia.
Mm.
Na mimi nitakuwa kule mbele, nitakaa na mama."
Mhm. Nyinyi mtakuwa nyuma. Mtatuangalia.
Sasa nikasema mtoto kawaza nini, nikafikiri, nikamwambia na mimi sasa alipotuambia hivi na sisi tukamwambia ni kweli.
Mm.
Sawa? Endelea kukaa vizuri na Mungu, mpende Yesu, sawa?
Mhm. Mm.
Acha matendo mabaya, hicho unachokiwazia kitakuwepo kweli, kitafanikiwa.
Mm. Kitafanikiwa. Mm.
Sasa nilishangaa kwa nini mtoto mdogo kama huyu awaze mazingira kama hayo. Ni kwa sababu ya ile misingi, sawa?
Mhm. Mm.
Ile misingi. Kwa sababu mtoto hawezi kufanya kitu ambacho baba au wazazi haoni wakifanya.
Mm.
Kwa vile wazazi tulivyo, tunavyotaka kwamba mtoto wetu awe vipi.
Ndio.
Kwa hiyo namba moja, mara nyingi tunatupia mzigo kwa jeshi la polisi.
Mm. Mhm.
Yaani ni watoto uhalifu ukiweko huko mitaani tunalaumu jeshi.
Mm.
Lakini namba moja ni sisi wazazi hatujaanza kutengeneza. Unaambiwa samaki mkunje angali mbichi.
Ndio. Mbichi.
Sawa?
Life begins at home. Sasa mtoto nyumbani ukivuruga tayari kuna tatizo.
Yes. Kwa hiyo huwa nawafundisha wakati mwingine nawaambia kuna siku utaona baba, tunataka tununulie kitu fulani.
Mm.
Labda tununulie nyama labda, leo tunataka ugali, tumechoka leo.
Mm. Mm.
Tunataka tule wali. Sasa nawaambia wanangu, hata kama na hela siku hiyo, naambia sina hela.
Mhm.
Nawaambiaje? Sasa wanangu, sasa nyinyi mkitaka kula ubwabwa, sikilizeni, mwambieni Yesu anibariki mimi hela, anipe hela.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa mkiniombea nikipata hela mimi nitawaletea.
Mtakula.
Kwa sababu Yesu mkimwambia ninyi atanibariki mimi.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Atanibariki. Ndio maana hata kwenye nyimbo yake moja amesema wazazi wetu wafanikiwe, sawa, katika kazi zao. Kwa sababu gani? Ni ile misingi ambao nawatengenezea.
Mm.
Na ni kweli nikishawaambia hivyo kama leo, sawa?
Mhm.
Alafu naendelea nikifanikiwa kule kesho yake na napelekea sasa leo simeona nimepata nini? Wali wa hapa kwa sababu ya maombi yenu. Kwa hiyo kile kitu kinamtengenezea mtoto kwamba kumbe Yesu ukimuomba anakupa, anakuwa nacho hicho.
Mm. Anakupa.
Na anajua kabisa kwamba wazazi wetu, nawaambia kwamba chochote mkitaka kuniomba mimi mwambieni kwanza Yesu, kwa sababu mimi sina hela.
Mhm.
Yeye akinipa na mimi nawapa ninyi.
Mm.
Kwa hiyo huo msingi unawasaidia sana watoto kuwatengenezea ile hali ya kumcha Mungu. Sawa sana neno la Mungu kwamba mlee mtoto wako katika njia nzuri.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kuna wazazi wengine wanaweza wakasema ni ukoloni labda na nini, maana kuna baadhi ya wazazi ambao kiukweli hawawezi kumnyima mtoto. Mtoto chochote anachokihitaji anakipata.
Wanampatia.
Sasa kuna wazazi wengine wanaona kama ni ukoloni na nini. Unawaambiaje hawa wazazi,
Hapana, si ukoloni. Tena wakati mwingine na nitajitolea zaidi mfano binafsi yangu. Wakati mwingine hao wanaweza wakaniomba kitu. Sawa? Au nipe leo hela, naweza nikampunguzia bajeti yake.
Mm.
Sio kwamba sina, sikazoea kwenda kila siku labda buku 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 au 2000 2000 2000.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna mazingira namwambia leo chukua hii 500 ili yeye mwenyewe ajibalance. Sawa?
Eh.
Ajue kuna wakati na huwa nawaambia kwamba si kila siku nakuwa na hela.
Na pesa ya
Kwa hiyo kuna siku nakuwa nayo na kuna siku sina.
sina.
Na ninyi pia lazima mjifunze, kuna mazingira mjifunze kwamba kuna wakati tunapata na wakati tunakosa.
Mm. Takosa.
Lakini ukimwaminishia mtoto wako kwamba kila anachokitaka, siku ukija ukiishiwa, huyu mtoto lazima aibe.
Kipo. Kipo. Eh. Kabisa.
Kwa sababu kiu na moyo wake hakipati kile kitu. Hajazoea kuambiwa sina. Na imefikia mazingira hana, ndo anaanza kutengeneza tabia chafu, kujiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu ili mradi atimize kusudi lake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo sio kwamba hali ya uzamani nini, hapana.
Yeah.
Ni njia tu nzuri ya kumsaidia mtoto na akakua katika malezi bora.
hasa katika ulimwengu wa sasa?
Mhm. Yeah.
Okay, basi mimi tu nipende kuwashukuru Inspector Baba Blessing. Blessing, amka tu, ni wakati wako wa kutuburudisha. Unaweza ukasimama hapo. Ehe. Niwashukuru sana na tumejifunza vitu vizuri sana kutokana na vitu ulivyotupitisha Inspector, lakini na mzazi alikuwa hapa hapa, ndio maana nimemsogeza ili wewe msikilizaji na wewe ni kama ni mzazi uelewe kabisa kwamba familia jinsi ambavyo unaiweka ndivyo itakavyokuwa, na watoto waweke katika misingi mizuri, ili hata tu kuwarahisishia jeshi la polisi likiwa linafanya kazi, lifanye kazi kwa ustadi wake. Tusipende kulalamika, tujichunguze kwanza na sisi. Je, mwanangu namleaje? Umeambiwa tu kitu kidogo shuleni, unaenda unatukana, unafoka, jua tatizo, kafanya nini? Ndipo msovu kwa amani kabisa. Okay, basi Blessing, mimi ningetamani uimbe wimbo wa Simama Taifa Letu. Simamia Taifa Letu, ya? Si ndio? Tunaweza tukaimba. Tunafunga kwa wimbo wa Blessing. Huyu ni mtoto jamani, ana miaka 11, anasoma darasa la 5 na kipaji chake kagundua mzazi wake. Kwa hiyo kama wewe mzazi bado hujagundua kipaji cha mtoto wako na hutaki kumsupport, unamkosea sana, kwa sababu hata Mungu hapendi. Talanta amezitoa yeye, hazijatoka kokote pale. Kwa hiyo talanta zimetoka kwa Mungu. Tunafunga kwa wimbo wa Blessing, Simamia Taifa Letu, si ndio? Okay, tuende kazi Blessing.
Simamia, simamia, simamia Yesu hii nyumba. Simamia, simamia Baba, simamia Yesu hii nyumba. Nyumbani Tanzania yetu, nyumbani taifa letu, nyumbani amani yetu. Simamia Yesu taifa letu. Tunakwenda shule, wazazi wetu kazini, na walimu wetu tupo nao darasani, wanatufundisha elimu ikae kichwani, na dada wa kazi anapika nyumbani, na bodaboda wako barabarani, wamachinga wahabize mitaani, kwa sababu nyumba ina amani. Baba wa taifa Mungu alimtumia kutujengea Tanzania ya amani. Hayati Mwinyi pia alisimamia kuhakikisha taifa limetulia. Hayati Mkapa pia kaendeleza kuhakikisha taifa linapendeza. Ndugu Kikwete pia akapokea, alifanya mengi machache yakabakia. Hayati Magu yeye akakazia, kwa siku chache Mungu akamchukua. Mama Samia chansi ikatokea, kavunja rekodi kiti mama kukalia. Tulizania amani itakosekana, kwa vile mama watu wangejichanganya, na Watanzania tungeanza kupigana, na mitaani ovyo tungechapana, lakini Mungu anatupenda, amemuongoza Samia tuko salama. Waliozani bibi atamshinda, wameanguka, bibi anazidi panda, lakini vyama vyote anavipenda, na hiyo ndiyo misingi iliyojengwa.
Wow. Uko vizuri sana, uko vizuri sana, uko vizuri sana. Na
Safi sana, safi sana, safi sana.
kwa kweli baba umefanya kazi nzuri sana kwenye kutunga mpaka mtoto anaimba, yani ni ameiva kweli kweli. Mtoto ameiva kweli kweli. Basi mimi sina budi kuwashukuru Inspector, lakini ningetamani watu wajuze kituo chenu kiko wapi kwanza, Kwa msaada wowote watakao kuwa wanahitaji, ili basi waweze kupiga simu hata kama upo ni jijini Dar, lakini ni Ilala Chanika, ila naweza nikapiga simu nikapata msaada. Si unajua?
Yeah.
Nikapata msaada chap chap. Kwa hiyo unaweza ukatuambia hapo kituo kiko wapi, namba za simu labda za kupiga ili kupata huo msaada wa kiaskari, mtu akiona tukio lolote apige, inakuwa ni vizuri zaidi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyojitambulisha awali kwamba naitwa Inspekta Ngoso, mratibu wa programu ya Usalama Wetu Kwanza, wilaya ya kipolisi Chanika, mkoa wa Ilala, Dar es Salaam. Ofisi yetu ya Chanika ambayo tunafanyia ipo Chanika mwisho. Ukipanda tu magari popote naenda Chanika watakufikisha vizuri. Chanika mwisho ipo pale. Lakini ukitaka kupiga simu tunapiga simu namba ya dharura ya polisi.
Ndio.
Ni 111. Hiyo ni namba ya dharura au 112. Unatoa taarifa za uhalifu. Ukituambia tu, sisi hatuhitaji hata tuambie jina lako. Unatuambia tu tukio gani, mahali gani, design imetokea aina gani, watu wanakusikiliza vizuri.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukapiga simu 116.
Ndio.
116 unaporipoti matukio yote ya ukatili, utapokelewa na utatoa mwongozo. Lakini pia kwenye maeneo yetu jeshi la polisi limeweka maafisa wa polisi kwa level ya wakaguzi, wanaitwa wakaguzi kata, wako kwenye kata. Kila mwananchi kwenye kata yake kuna polisi anaitwa mkaguzi wa polisi kata. Kwa hiyo atafute namna ya kupata namba zake, atapata msaada wa haraka zaidi. Kwa sababu namba nilizokutajia unaweza kupiga base alafu kule watoe maelekezo, nenda sehemu fulani, ili ukipiga moja kwa moja ile inakusaidia sana. Na nawatia moyo wananchi wawe na namba za wakuu wa vituo vya polisi vilivyo jirani, vitawasaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha kwenye vituo vya polisi.
Amen.
Ofisi ya dawati la jinsia inasikiliza huduma zote za ukatili wa kijinsia kwa uzuri kabisa.
Ndio, ndio.
Asanteni sana.
Okay, asante sana Inspector. Haya, sijui baba atakusaidia nini, nyimbo yako inapatikana wapi? Nyimbo zote zinapatikana kwenye platform zipi? Kwa ambaye atatamani kusikiliza tunazipata wapi? Tuna download wapi?
Zipo YouTube kwa kuandika jina lake Blessing Njambi, utazipata hapo nyimbo zake.
Okay, YouTube tu.
YouTube na Instagram unaandika hivyo Blessing Njambi.
Okay.
Kwa hiyo ana account Insta na YouTube.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tuendelee kumsapoti mtoto, kipaji ndo hichi hapo, na tunazidi kusisitiza na kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Okay, na tumepata elimu nzuri kabisa kutoka kwa inspector, lakini na mtoto mmeona ana nyimbo na anazidi kusisitiza wazazi, jamani, tukae katika level za wazazi, tusichukuliwe mtoto akishakuwa miaka 8 si miaka ngapi kaanza kujitegemea. Huyo bado yani hajajitegemea, hata akiolewa akioa bado hajajitegemea, anahitaji msaada wako sana, yeye ni mtoto tu. Basi tulikuwa na udhamini wa Sidea Eco Sana Terrace na Ubalozi wa Norway Tanzania, na tumemaliza hapa Bintilonga. Basi iwapo majaliwa Jumatatu, leo ni Ijumaa, tutakutana tena hapa, muda ni ule ule saa 4 mpaka 6 kamili za mchana. Msikilizaji, nikutakie tu mchana mwema na usiku mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Midundo Radio, sauti za Afrika Mashariki. Bye bye.
Fire, fire, fire. Attack! Attack! Simama wakuone ulivyotoka poa, mabebi we usinune nune utaboa, lile unochecheme mwenzangu utaniua, mengine bora hata siseme. Kila mechi final, kila mechi finali, yeah. Nakumisi ukiomba, nakumisi ukiomba,